Jambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022, tupo katika parokia ya Kibamba Hospitali jijini Dar es Salaam, na leo ikiwa ni siku ya vijana. Vijana leo wana tamasha la dekania, ikiwa ni tamasha la tano. Leo tumefika mahali hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na hawa vijana, lakini pia ikiwa ni kulikuwa kuna adhimisho la ibada takatifu ya ndoa ambayo imefanyika asubuhi hii ya leo, na tupate mapumziko mafupi ili tukaweze kuzungumza na baadhi ya vijana ambao ni miongoni mwa hawa vijana ambao tayari wamejumuika pamoja katika parokia na watakuwa na machache ya kuzungumza. Mtangazaji wako ni Siperin Valentini kutoka kitengo chetu cha media. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi baada ya kupata mapumziko mafupi, kushoto kwangu ninaye dada Grace ambaye atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia kuelezea furaha yake alionayo hasa siku hii ya leo kuweza kuingia katika ili tamasha tena la vijana. Dada Grace, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari uzima.
Salama tu. Hebu jitambulishe kwa majina yako, lakini pia ongee na jamii na furaha yako ulionayo na hasa kuweza kujumuika leo kwa siku ya tamasha. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Grace Pokesi, ninatokea parokia ya Antonio Padua Mlandizi, ni katibu, pia ni mjumbe wa tamasha la vijana. Tamasha la leo limenifanya nijisikie furaha sana kujumuika na vijana wa dekania. Ni kitu ambacho sijawahi kuhudhuria, ni kwa mara ya kwanza, lakini naona limekaa vizuri na mwitikio wa vijana wameitika vizuri, japokuwa tuliona kama haitakuwa vizuri, lakini tunamshukuru Mungu leo vijana wameitikia, wamekuja wengi, kitu ambacho tulikuwa tunatamani tukione pia. Kwa hiyo na tunaenda kwenye sherehe yetu ya vijana, tutakuwa na michezo ya vijana, tutafanya vitu mbalimbali na vijana wamekuwa tayari kupokea, na sisi kama kamati ya maandalizi ya tamasha hili tumefurahi sana kuwaona vijana wetu. Pia tunawashukuru wazazi waliowatoa vijana, maana kuna wazazi wengine wanazuia vijana, lakini tunashukuru vijana wamepewa ruhusa na wazazi wao manyumbani, wamepewa ruhusa na walezi wengine, wengine wamepewa ruhusa na walimu wao wa mashuleni, wameweza kujumuika na sisi katika parokia hii ya Mtakatifu Visenti wa Paulo hapa Kibamba kwa ajili ya kufanya sherehe ya vijana izidi kuwa nzuri zaidi. Na tamasha la mwaka huu limekuwa ni la kipekee zaidi, ni la tofauti na la miaka mingine kabisa. Japo ya miaka mingine sikuhudhuria, lakini kwa historia tu ndogo tulivyokaa tukaona tukadadisi, ni tamasha limekuwa lingine la upeo wake na limeongozwa na misa. Tumekuwa na baba yetu mlezi pia, tumekuwa na walezi wetu wa vijana wa dekania, wa parokia husika, viongozi wa parokia husika wamekubali kujumuika na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna hii aliyotufanyia pia.
Asante sana. Na tunatambua katika matamasha kama haya na pia hasa masuala ya kujitoa kiimani zaidi, huwa kunakuwa na changamoto mbalimbali baadhi ya vijana kwa kutoweza kutambua nafasi yao, na kama tulivyoambiwa na baba kanisani, ikiwa baba padri ambaye ni mlezi wenu, changamoto ambazo mnazipitia kwenu nyie kwenye nafasi yenu ya vijana, lakini pia ukiwa kama kiongozi wao, hebu tueleze changamoto moja hapo.
Changamoto ziko nyingi. Sasa unakuta kama parokia nyingine hawana ushirikiano, unakuta vijana wanachagua labda mtu wa kuwaongoza awe mtu mwingine. Sasa yule mtu aliyokuwa anamtegemea hayupo, unakuta ni changamoto. Pengine unaenda kumhamasisha kijana, tutakuwa na tamasha, mwingine anakuambia sina hiyo hela, japo ni kiasi kidogo tu kimewekwa. Mwingine anakuambia hiyo hela sina, mwingine anakuambia mimi sitoweza kuja, mwingine anakuambia kwani fulani anaenda, kama fulani anaenda na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa, zinakuwa zina mvutano. Mwingine unakuta mwingine ameshajiandaa, asubuhi anakupa taarifa kwamba nimepata dharura sitokuja. Kwa hiyo tumekuta changamoto nyingi, lakini kwa kiasi fulani tumeweza kuzishinda pia hizo changamoto.
Asante sana dada, nikutakie maandalizi mema na Mungu akubariki. Neno moja kwa vijana wa parokia ya Mtakatifu Visenti wa Paulo hapa Kibamba, naambia nini?
Neno moja kwa vijana wa hapa, tunawashukuru kwa ukarimu kutupokea, sababu tuko parokia nyingi, lakini hawa ndio wenyeji wetu, wametupokea kwa upendo sana mkubwa. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu awatunze pia.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi ndivyo ibada imemalizika na vijana wanaenda kwa ajili ya kupata chai ile imeandaliwa kama sehemu ya kuonyesha ushirikiano na umoja kama jinsi parokia ilivyojiandaa vyema. Lakini bado tutaendelea kufanya mazungumzo na Baadhi ya viongozi wa dekania amini kutoka parokia mbalimbali na waliojumuika pamoja hapa katika parokia ya Mtakatifu Vincent Kibamba kama inavyoonekana na kama inavyosikika. Mtangazaji wako naitwa Severin Valentini. Tuendelee kupata basi mahojiano na baadhi ya viongozi kutoka kanda mbalimbali. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi hapa tena nipo na kiongozi na atajielezea kwa kifupi na furaha alionayo kwa siku hii ya leo kuweza kujumuika tena na wanaparokia wa parokia Mtakatifu Vincent wa Kibamba na kueleza furaha yake alionayo kwa siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu jitambulishe kwa majina na uelezee furaha yako alionayo siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Bernard Shayo, natokea parokia Mtakatifu Teresia wa Avila Kibwegere, dekania hii ya Mtakatifu Monica Kibaha. Nafasi yangu ya uongozi ni mwenyekiti wa VIWAWA ngazi ya dekania, lakini pia ni mtunza hazina wa vijana jimbo pamoja na taifa. Nimefurahi kujumuika na vijana wenzangu dekania ya Mtakatifu Monica kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tamasha hili la VIWAWA dekania mwaka 2022 ambalo kwa kipekee limefanyika katika parokia hii ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Kibamba.
Asante. Unaonaje mwitikio wa mwaka huu na miaka mingine kwenye hili tamasha la vijana?
Mwitikio umeongezeka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka jana, kwa sababu kila mwaka tunafanya tukio hili la kukutana na vijana katika ngazi ya dekania. Kwa hiyo mwaka jana tulikutana pale Tumbi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu pia vijana wameweza kuitikia kwa wingi na tuna namba ya kutosha kwa vijana hapa Kibamba.
Asante sana, nikutakie maandalizi yaliyo mema na Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako. Basi kama nilivyoeleza kwamba hii ibada hili tukio la leo katika parokia ya Kibamba limeambatana na matukio makuu mawili. Kuna tamasha la vijana, lakini pia kuna ibada ya ndoa takatifu kama hivi inavyoonekana na inavyosikika. Ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo ambalo la hekima na la busara sana. Basi kama hivi unavyoona maharusi wameshatoka kanisani, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha furaha, moyo wa upendo na moyo wa furaha. Labda tutatuongeza na maharusi, lakini pia wanaendelea kuzungumza kwa kifupi na kueleza furaha yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu jitambulishe kwa majina, alafu pia uweze kueleza furaha yako ulionayo siku hii ya leo katika kuijongea altare ya Bwana.
Kwa majina naitwa Silvino Lawrence Maundi. Siku ya leo nina furaha kubwa sana, nashindwa hata kuielezea kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa nimeisubiri siku nyingi sana. Hatimaye namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kuweza kufunga ndoa. Nina furaha ya ajabu sana.
Asante Silvano. Na unataka kumwambia sasa nini Monica ambaye ni mke wako?
Mke wangu nataka kumwambia kwamba mimi nampenda, nampenda sana, nashindwa hata kuelezea, ila nampenda sana.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi ndio kama tumemsikia Silvanus akizungumza na kusema kwamba anampenda mke wake Monica na hata hawezi kuelezea. Acha tuzungumze na Monica pia aweze kuelezea furaha yake aliona. Monica, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu jitambulishe kwa majina, lakini pia uelezee furaha yako ulionayo mbele ya jamii iliyosimama hapa na kuacha yote na kuja kushuhudia.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Ni siku ambayo ni ya kitofauti sana katika maisha yangu. Ni siku ambayo namshukuru Mungu kwamba ameifanya upya tena. Zaidi sana ni sina cha kusema, ila namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ya kunipa sakramenti hii ya ndoa.
Asante sana Monica. Tunajua katika ile tukio una ndugu, jamaa na marafiki, una wazazi pande zote mbili, sasa nikimaanisha wakwe zako lakini pia wazazi wako. Kuna mawifi, kuna mashemeji, kuna kamati nzima ya maandalizi ambayo imefanya haya yote na ikaweza kufikia hatua kama hii. Unataka kuiambia ni kamati kwa ujumla na jamii kwa ujumla?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wote ambao wameshiriki katika ndoa hii kwa namna moja au nyingine, kwa kujitolea, kwa kuja hata hapa kanisani, kwa kuja, yani kwa kila kitu. Nashukuru sana, nashukuru wazazi wangu upande wangu mimi Monica, napenda kuwashukuru wazazi wangu upande wa mume wangu. Sina cha kusema zaidi, nawapenda sana.
Mume wako alizungumza na akasema nakupenda sana na hata kujielezea. Wewe juu ya mume wako unazungumza kitu gani pia?
Yaani mimi ni zaidi. Yaani nampenda sana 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 sana. Yaani mimi nampenda mara mia, yaani mara elfu na elfu na elfu na elfu.
Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia bibi harusi wetu asubuhi ya leo, si mwingine bali ni Monica alivyozungumza moja kwa moja na akafunguka kusema kwamba anampenda mume wake zaidi ya mara elfu. Hakika ni jambo jema na jambo la kushukuru. Lakini sasa tunajua katika maisha ya ndoa au kabla ya kubariki ndoa lazima kunakuwa kuna changamoto mbalimbali tunazozipitia. Lakini leo hii imekuwa ni mwisho wa vile vikwazo na changamoto. Unataka kumwambia sasa Mungu kwa kuweza kukuvusha vile vizingiti vyote, hatimaye leo hii ukaweza kuingia katika ndoa takatifu sasa.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Kama vikwazo nimepita, yani nimepita hadi kufikia siku hii ya leo, namrudishia Mungu sifa na utukufu. Kwa kuwa yeye ndo ameifanya hii siku. Namshukuru sana Mungu. Sina cha kusema ila Mungu mwenyewe ndo anajua kwamba namshukuru sana.
Asante sana Monica, lakini pia kwa kuzungumza hayo machache, tunajua kabisa kwamba unazo hisia za ukweli. Una hisia za ukweli mpaka unafika mahali kudondosha chozi. Huwa mara nyingi chozi na tafsiri nyingi. Chozi kuna aina tatu ya machozi, kuna chozi la furaha, kuna chozi la furaha, kuna chozi la huzuni, lakini pia kuna chozi la kutokutambua. Lakini naona Monica ameenda kutoa chozi la furaha kwa sababu Mungu ameelezea na kusema hivyo. Na wanadai kwamba hakuna chozi linalodondoka linaloenda bure. Hakika ni jambo jema na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia hakuna ndoa ambayo haina msimamizi. Ni kuombe sasa Bestman tuweze kuzungumza kwa kifupi na uweze kuelezea furaha na thamani uliopewa siku hii alikusimama kama msimamizi wa harusi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jitambulishe kwa majina, lakini pia uelezee thamani yako uliyopewa siku hii ya leo, lakini pia na jamii kwa ujumla inaizungumzia kitu gani?
Mi kwa majina naitwa Kanut Clemens Kesi. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kunipa nafasi hii kuweza kuwasimamia ndugu yangu Silvino kufanikisha harusi yake hii ambayo alitegemea kwa muda mrefu na alisubiri sana, ila Mwenyezi Mungu amefanikisha, wameweza kutimiza malengo yao.
Asante sana. Unataka kumwambia nini sasa pia bwana harusi kwa siku hii ya leo, kwa kuwa ameenda kusimama sasa nafasi ya baba? Leo ndo ametambulika rasmi kwamba ni baba wa familia.
Nataka kumweleza kwamba kama padri alivyoeleza katika homilia yake kwamba kuwe na uvumilivu. Mambo yote watangulize mbele kwa Mungu ndio awaongoze, watafanikiwa kwa kila jambo.
Asante sana. Bila shaka ulisimama naye ni mke wako. Wewe katika maisha yako ya ndoa una miaka mingapi?
Na zaidi ya miaka 18.
Changamoto unazokutana nazo kwenye ndoa unaweza kuzisolve vipi ili ukaweze kuwafundisha sasa hawa maharusi?
Ni uvumilivu, kuwa mvumilivu kwa kila jambo,
Hujawahi kushtaki mahali popote pale changamoto unazokutana nazo au unazivumilia ndani ya nyumba?
ni kuvumiliana kwanza.
Asante sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumemsikia msimamizi akiwa anazungumza na kuelezea furaha alionayo, lakini pia akasema ushindi wa maisha ya ndoa ni ile kuvumilia na kuweka ndani. Acha nizungumze sasa na mama yetu ambaye ni amesimama kwa nafasi ya msimamizi pia naye sasa, ili akaweze kuelezea furaha yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa tukio la leo.
Asante sana.
Jitambulishe kwa majina, lakini pia uelezee jamii na furaha ulionayo kwa siku hii ya leo kwa kuweza kupewa nafasi ya kusimama kama mama wa kiroho.
Kwa jina naitwa Agnes Petro Kesi. Nimefurahi sana kusimamia ndoa hii, ndoa yangu ya tatu katika kusimamia. Yaani nawaombea kwa Mungu wapendane siku zote za maisha yao.
Asante. Na katika ndoa zote ulizosimamia kuna hata ndoa moja labda ishae kuvunjika au ilileta mgogoro mpaka mkawafanya kuwa kama wasuluhishi?
Moja tu ndio ilikuwa na vikwazo, ila tuliongea nao imekaa sawa.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako. Basi na hapa ndio tumezungumza na bwana harusi, bibi harusi na kadhalika pia wasimamizi, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha hisia na furaha zao. Lakini pia hapa tunaye katekista. Tunaye katekista ambaye ndiye mwalimu ambaye anafundisha siku zote mafundisho ya ndoa. Acha tuzungumze naye pia na elezee furaha yake kwa kuona sasa leo hii alikuwa anafundisha kiimani, wameweza kusimama kwa nafasi yao. Tumsifu Yesu Kristo. Katekista,
Milele amina kabisa.
jitambulishe kwa majina, alafu pia uweze kuelezea furaha yako na jinsi unavyoona kwamba kanisa leo limeweza kuwapokea hawa maharusi kwa kama tena wapya ndani ya kanisa.
Asante. Kwa majina naitwa Katekista Severini Sebastiani. Kwa namna ya pekee ninamshukuru Mungu hawa wanaharusi wetu, bwana harusi pamoja na bibi harusi. Ni siku ambayo kimsingi wakati fulani ikiwa nikikutana nao tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana, na wakati mwingine pia tulikuwa tukitiana moyo juu ya jambo hili la sakramenti hii ya ndoa takatifu, na hivi kwa kweli wanajisikia furaha, lakini pia na mimi mwenyewe najisikia furaha kwa sababu tangu mwanzoni pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zilitokea katikati hapa, lakini tuliendelea kutiana moyo na Mungu kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo wameweza kufanikisha lengo lao. Lakini La mwisho kabisa kwamba nawatakia maisha mema, maisha marefu, na zaidi sana wanapaswa waendelee kusali, kumwomba Mungu. Mungu ndio awe kimbilio lao katika changamoto na shida zote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana Mwalimu Severin kwa kuzungumza vizuri na kuonyesha wazi kwamba jinsi gani kanisa limewapokea hawa watumishi. Mungu aendelee kukubariki na endelee kukupa ujasiri wa kuweza kusimama nao katika masuala ya kiimani. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi nili naye hapa si mwingine bali ni baba yake na bwana harusi ambaye anazungumza kwa kifupi na kuelezea furaha yake alionayo na kuja kushuhudia ile tukio takatifu ambalo mtoto wake amepata daraja la sakramenti ya ndoa pamoja na mwenza wake Monica. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jitambulishe kwa majina ya baba, lakini pia uelezee furaha yako ulionayo.
Mimi nina furaha kubwa. Mimi naitwa Lawrence Emmanuel Maundi, babake Silvino Maundi ambaye amefunga ndoa leo. Nina furaha kubwa, naona kama nimeingia mbinguni kwa mwanangu kufunga ndoa hii, kwa sababu amenifungulia ukurasa mpya wa maisha ambayo mimi nitaishi, na namtegemea sana kwa ataishi kwa mapendo na mke wake kama alivyoahidi kanisani.
Asante sana baba. Wewe kwa nafasi yako sasa ukiwa kama baba utaweza, kwa kuwa tunaamini kwamba mtoto hakui kwa mzazi. Tunajua kuna mapungufu yanaweza kutokea hapa na pale katika maisha yake ya ndoa. Wewe utasimamaje kwa nafasi yako kama baba?
Nitasimama kama msimamizi wa maisha yao na waishi katika maisha mema ili kupata manufaa ya duniani na mbinguni pia.
Asante baba. Nikuulize labda swali moja la kichokozi. Katika watoto wako wa kiume kuna ambaye ashaye kutangulia kuoa au ndio wa kwanza?
Huyu ndio wa kwanza, ndio maana nasema najisikia kama nimefika mbinguni leo. Nina furaha kupita kiasi.
Asante. Katika uzao wako na watoto wangapi wa kiume?
Katika uzao wangu nina watoto wanne wa kiume.
Asante baba. Unataka kuzungumza nini sasa kwa jamii kwa ujumla walioacha mambo yote na kuja kushuhudia hili tukio?
Kwanza niwashukuru jamii ambao wamehudhuria kwenye sherehe hii, na naomba Mungu aendelee kuwapa nguvu, isiwe kwangu tu, hata kwa watu wengine.
Asante baba, na Mungu aendelee kukubariki sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumesikia baba alikuwa anazungumza kwa kuelezea furaha yake alionayo. Lakini bado tunaendelea kuwepo wengi mahali hapa wamefika kwa namna moja nyingine katika kuja kushuhudia hili tukio na kuelezea furaha. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jitambulishe kwa majina, lakini pia uongee na uelezee jamii furaha ulionayo kwa siku hii ya leo.
Mimi kwa jina naitwa Aaron Fabian Kifaru. Huyu hapa binti yangu. Huyu bibi harusi hapa leo ni binti yangu.
Asante baba. Unajisikiaje leo hii binti yako kuweza kuijongea altare ya Bwana na katika kupata ile daraja la sakramenti takatifu ya ndoa?
Ni jambo la kumsifu Mungu na la kumtukuza Mungu. Amefanya maamuzi ya kutosha. Kwanza nipende kusema nimpongeze kwa maamuzi aliyochukua. Hakuna mtu ambaye hapendi utakatifu, isipokuwa watu wengi huwa wanapuuzia mambo haya. Mwishoni wanakuja kujutia, kwa nini ningejua. Lakini naona binti yangu amechukua maamuzi mapema sana. Ni furahi, ni mchango wangu kwake kwamba ameifanya familia yetu imefunguka, imetambua jambo hili ni jambo jema. Kumjua Mungu ni mwanzo wa hekima. Nimefurahi sana, alinisikiliza na nimeona ametekeleza. Asante.
Asante baba, Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukupa maisha marefu ili uweze kuendelea kuwatunza na kuona hata wajukuu zako.
Asante, nashukuru sana, na nyinyi nyote mfanye kazi ya Mungu kwa wema na kwa utukufu wake.
Asante baba. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumesikia wazazi wa pande zote mbili wakiwa wanazungumza na kueleza furaha walionayo kwa siku ya leo baada ya watoto kujongea tena altareni pa Bwana, na leo hii wameenda kuhesabika tena kama watoto wapya kwa kanisa, na vikwazo vyote walikuwa navyo leo wamevimaliza na kwenda kuishi katika maisha yale yampendezayo Mungu katika maisha ya sakramenti takatifu ya ndoa. Mtangazaji wako ni Severin Valentini, lakini pia bila kumsahau aliye nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo, akiwa ni mmoja kati ya watu ambao ni muhimu sana na ni viungo katika haya matukio leo. Tukutane ukumbini muda si mrefu ili tukaendelee kusherehekea tafrija ambayo imeandaliwa.